Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. Amma ba'd, faya ayuha nnas, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefanikiwa wale ambao wamemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Watukufu wa Kiislamu, khutba yetu ya leo itazungumzia juu ya namna mafunzo ambayo tumejifunza katika mwezi wa Ramadhan kuenda kuyafanyia kazi katika miezi 11 iliyobakia. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika mwezi wa Ramadhani namna tulivyokuwa tunajipinda, namna watu walivyokuwa wanafanya ibada za kila aina ili kuhakikisha kwamba yale yanayopatikana katika Ramadhani tunayapata. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amali zetu kuanzia funga, visomo, visimamo, sadaka na mengine, Allah Subhanahu wa Ta'ala avikubali, na pale kwenye mapungufu Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu. Watukufu wa Kiislamu, ni mengi ambayo yamo katika mwezi wa Ramadhani. Sasa ile spidi ambayo tulikuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani haitakiwi ikimalizika Ramadhani ikawa ndiyo basi. Tukifanya hivyo tutakuwa lile lengo la Ramadhani tutakuwa hatulifikii. Kwani lengo la Ramadhani ni kuwafanya wale ambao wanafunga kuwa wacha Mungu. Sasa ikiwa tutakuwa tumemwamcha Mungu katika mwezi wa Ramadhani tu, lakini katika miezi iliyobakia ikawa sisi tunaendelea na mambo yetu, basi hapo tutakuwa bado hatujafikia lile lengo la Ramadhani, na itakuwa ni hasara kubwa kwetu sisi. Ingawa ukilinganisha ibada ambazo tumezifanya katika mwezi wa Ramadhani, hatuwezi tukazifanya katika miezi hata tujitahidi vipi, kwa sababu ule ni mwezi ambao umewekwa na mwezi ambao unatujenga kuwa katika hali ile. Lakini katika hali hiyo haitufanyi kwamba turudi nyuma, inatufanya sisi kuweza kujitahidi angalau tusipofikia 100% kama ilivyokuwa tunafanya katika Ramadhani, basi angalau 70%. Na hili ndilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam analizungumza. Masahaba wanarudi vitani, anawaambia kwamba kuna vita vikubwa zaidi, kuna jihadi kubwa kabisa ambao ni jihadu nafsi. Namna gani nafsi zetu tutazikataza na maovu katika miezi 11 hii ni jambo kubwa mno kabisa. Na wengi wetu tunakuwa tunafanya nini? Tunakuwa linatupita. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, turejee katika aya ya Suratul Baqara, aya ya 266. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ayawaddu ahadukum an takuna lahu janna min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtiha al-anhar lahu fiha min kulli ath-thamarat wa asabahu al-kibaru wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha i'saru fihi narun fahtarakat Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatupigia mfano wa mtu ambaye ana shamba, shamba ambalo ndani yake lina mitende, lina mizabibu, lakini juu ya mambo yote hayo linapitiwa chini yake na mito, kwa maana kwamba ni shamba ambalo lina rutuba, linazaa mazao, mtu huyo anayapata katika kila muda anayapata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa asabahu alkibaru wa lahu dhurriyatun dhu'afa, ukampata uzee huyu mtu ambaye analo hilo shamba na ilhali bado ana watoto wanyonge kabisa, watoto madhaifu ambao bado wanamtegemea baba yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa asabaha i'saru narun fahtarakat, shamba hili ambalo liko katika aina hiyo ambayo Allah ameieleza likapatwa na kimbunga, kimbunga ambacho kina nini? Moto ndani yake, likalitelekeza hili shamba, likaungua mbali kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala, tizama hiyo hali ambayo mtu huyu tayari ameshakuwa mzee na ana watoto wadogo, lakini mamali yake ambayo alitegemea kwamba yaweze kuwasaidia nani? Watoto wake, ni kwamba yameungua moto. Hii ina maana kwamba ni maangamivu makubwa kabisa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano huu ili tupate kufikiri. Hapa tuoneshe mfano huu na mtu ambaye amefanya ibada katika mwezi wa Ramadhani. Swala tano alikuwa hazikosi. Mtu huyu kusoma Qur'ani ilikuwa ni muda wote. Sadaka usiseme, visimamo vya usiku havikosi, kumi la mwisho lote amekaa itikafu. Ni thawabu gani alizozipata? Ni thawabu nyingi nyingi mno. Lakini fa asabahu i'saru fihi narun fahtarakat, alipokuja kuingia mwezi wa mfunguo mosi, mfunguo pili, akazifuja ibada zake. Mlevi ni yeye, mzinifu ni yeye, msengenyaji ni yeye. Ina maana kwamba zile ibada ambazo umezifanya katika mwezi ule hazikukusaidia kitu. Na ndio maana Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira na akaipokea Muslim, Imam Muslim, anasema aliwauliza masahaba, ataduruna manil muflis? Je, munamjua mtu ambaye amefilisika? Masahaba akasema almuflisu fina, mtu ambaye amefilisika kwetu sisi, man la dirham lahu wala mata, ni yule mtu ambaye pesa zake zimekwenda na maji na hana hata pa kukaa, hana pesa wala hana pa kukaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema almuslim min ummati man yati yawma alqiyama bisalatihi wa siyamihi wa zakatihi, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama hali ya kuwa ana swala zake, yule ambaye atakuja siku ya kiyama na funga zake, alifunga huyu na akitoa zaka, lakini akasema wayati waqad shatama hadha, na atakuja hali ya kuwa amemtukana huyu, wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu, wasafaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vipi? Yatachukuliwa sasa iliyo katika nini? Katika mema yake, wapewe wale ambao wafanye nini? Aliwatukana, wale ambao alikula mali zao, wale ambao alimwaga damu zao. Alafu yachukuliwe maovu yao wale wapewe, apewe yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa sababu ya hilo Huyu mtu huyu mwisho atafanya nini? Thumma turiha fi nnari, kisha naye atatupwa wapi? Motoni. Naudhu billahi min dhalik. Huyu ni nani? Ni muflis. Yote tunakumbushana kwamba ile tabu tuliyoipata katika mwezi wa Ramadhani inabidi tuifanyie kazi muda huu wa miezi 11. Tusione kwamba Ramadhani imemalizika ndio ikawa basi. Lakini tutawezaje kufanya hayo? Baadhi ya maulamaa wanapendekeza mambo ya kuyafanya, na leo tutayataja mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, katika mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba sala tano hatukosi jamaa. Sasa jambo hili tunahitajika sana sana sana, kila mtu ajihakikishe kwamba sala tano hazikosi, hususan zile sala ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizosema kwamba sala hizi ni ngumu mno kwa wanafiki, ambayo ni swala ya alfajiri na swala ya nini na swala ya isha. Tujitahidi. Kwa nini tujitahidi katika swala? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amedhamini, anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikisaliwa vilivyo kabisa, swala humkataza yule anayeswali na maovu na nini na machafu. Kwa hivyo Muislamu mwenzangu, tujitahidi kuhakikisha kwamba swala hizi tano hatuzikosi, kwa tuswali hali ya kuwa tuko nyuma ya imamu. Jambo la pili, katika mwezi wa Ramadhani tulikuwa tunajitahidi kusoma Qur'ani na kuleta nini? Dhikri. Mtukufu wa Islamu, jitahid, jitahid, isikupite siku alau aya tano umezisoma, alau aya tano umezisoma. Hili litakusaidia mno kuwa karibu na nini? Na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekisifu kitabu chake, anasema dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Kwa hivyo tujitahidini, na muda mzuri kabisa wa kusoma Qur'ani ni ile Allah alotuambia wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Kusoma Qur'ani muda wa alfajiri. Umeamka, umeshajitayarisha, unakuja zako msikitini, ukafika, chukua msahafu, soma aya. Jitahid, jitahid. Umekosa muda huo, isikupite siku. Kama tulikuwa tunapata nafasi katika mwezi wa Ramadhani kusoma mpaka juzuu moja kwa kalili, kwa nini tusiweze kutenga angalau tukapata nusu peji? Muislamu, hili ni jambo la msingi kabisa. Lakini na kunini kuleta adhkar. Hivi sasa maisha yamekuwa na magumu sana, watu wanachanganyikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kuna kuifanya moyo wako uweze kutulia. Kwa hivyo tujitahidi vile vile. Na kwa hapa Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia na akaziweka adhkari za asubuhi na adhkari za jioni. Muislamu, hasadi ni nyingi hivi sasa, watu wengi wanaugua kutokana na maradhi ya hasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhkari ambazo amezifundisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule ambaye ataamkiwa asubuhi akapambaukiwa na akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100, huyo hapatwi na jambo lolote lile, jambo lolote lile ovu, shetani hawezi kumwingia. Hakuna sihiri ambayo itamuingia mtu huyo. Waislamu, alwiqau khairu min alilaj, kinga ni bora kulikoni nini? Kulikoni tiba. Tusisubiri mtoto mpaka amesibiwa ndiyo tukasema tutaka kumfanyia ruqya.
Ruqya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kwa hivyo kuna adhkari za asubuhi na kuna adhkari za jioni, tujitahidi kudumu nazo sisi, lakini vile vile na tuwafundishe na watoto wetu, tuwafundishe na watoto wetu. Jambo jingine, ili kuweza kuishi katika miezi hii hali ya kuwa uko salama, ni vyema kutafuta watu ambao ni wema. Mara nyingi ni kwamba watu wanakuwa wale wanaozunguka ndio wanaowapotoa. Kwa hiyo pengine mtu katika mwezi wa Ramadhani alikuja hapa tukawa naye, lakini pindi anaporudi katika kijiwe chake anaambiwa, wewe ushakuwa shekhe sasa, hebu kaa hapo bwana, tutie story bwana. Kwa hivyo jaribu kutafuta watu ambao ni nini? Ni wema, ambao siku ambao utakosa swala atakwambia mbona leo siku hizi hatukuoni akhi, umepatwa na nini? Kwa hivyo haya ni baadhi ambayo maulama wanasema kwamba yanaweza kutupeleka katika kuhakikisha kwamba hizi amali ambazo tulizifanya katika mwezi huu wa Ramadhani tunaweza kuenda nazo mpaka inafika Ramadhani nyingine. Kwa hivyo si jambo rahisi, ni jambo gumu, lakini tunapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ndio mwenye kutuwafikisha. Kwa hivyo tuzidini katika kuyafanya ya khairat, ili yale machumo ambayo tuliyachuma katika mwezi wa Ramadhani tuweze kupata faida yake katika miezi mingine, lakini pia yaweze kuendelea katika siku zinazokuja. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asikubali funga zetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hapa tulipo mpaka tunapokwenda atuwezeshe katika kuyatenda yale ambayo tuliyachuma katika mwezi wa Ramadhani. وقال عز من قائل عليم وبقوله يهتدي المهتدون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله الشرفة وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين وإمام المرسلين أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya kwanza namna ya kuhakikisha kwamba tunaendelea na kufanya amali nzuri ambazo tumejifunza kutokana na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tumehusiana kuhakikisha kwamba hatukosi sala tano kwa jamaa. Tumehusiana kuhakikisha kuendelea kusoma Qur'ani walau aya chache na kuleta adhkari mbalimbali, hasa adhkari za asubuhi na jioni. Lakini vile vile tumehusiana kuhakikisha kwamba tunatafuta watu ambao ni wema, ambao watatusaidia kutukumbusha pale ambapo tunakuwa tunakosea. Watukufu wa Kiislamu, kwa kumalizia khutba, tuko katika mwezi wa Shawwal, na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man sama Ramadhan, mtu yoyote yule ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittatun min Shawwal, kisha akafuata akazifuatisha funga yake hiyo pamoja na siku sita za Shawwal, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba mtu huyu fakaannama sama ad-dahr, mtu huyu ni sawa sawa na aliyefunga mwaka mzima. Kwa hivyo ina maana kwamba tu katika mwezi huu wa Shawwal tuhakikishe kwamba hatuachi kuzifunga funga hizi sita, ili katika Ramadhani yetu kulikuwa na makosa ambayo tumeyafanya. Funga za sunna ni kuweza kufidia pale ambapo tumekosa, na zitakapokuja funga nyingine huko mbele vile vile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzifunga hakusema kwamba lazima ziwe zenye kufuatana. Unaweza kufuatana, unaweza ukafunga moja leo, kesho ukapumzika, ili mradi ziwe ni siku sita katika nini? Katika mwezi huu wa Shawwal. Jambo la pili ni suala la hija. Nisema kwamba nilikumbusha hili kwa sababu mwezi unaokuja Dhulqaada Utakuwa ni mwezi wa hija. Na nyuma huko karibu miaka miwili hija ilikuwa imezuilika. Kuna watu ambao tayari walikuwa wamejisajili kwenda kufanya hija, lakini kutokana na hali ya maradhi yalikuwa yameingia kwa wakati ule, basi watu walizuilika kuweza kwenda. Na hivi sasa tayari imekuja ruhusa ya watu kwenda, na alhamdulillah, kizungumza na watu ambao wanasafirisha mahujaji wanasema kwamba wamepewa nafasi nyingi mno sana, na wana wasiwasi kwamba nafasi hizo kwamba wanaweza wakafaini wakaweza kupata watu wa kwenda. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, yoyote yule ambaye ana uwezo, yoyote yule ambaye ana uwezo wa kwenda kuhiji, kipindi ni hichi. Hatujui mwakani itakuwaje. Kwa hivyo jipiga moyo konde, mlani sheitani, uende zako ukafanya amali za hija, kwa sababu kuna hadithi ambazo zinazungumza kwamba mtu yoyote yule ambaye anao uwezo wa kuenda kufanya amali ya hija na hakuenda kufanya amali za hija, yakamtokea atakaomtokea, kwa sababu huwezi kujua mwakani wewe utakuwa bado ni mzima au utakuwa upo. Sasa muda wako ni huu. Sasa hadithi inasema, ingawa baadhi ya maulama wamesema kwamba ni dhaifu, lakini Mtume anasema kwamba mtu huyu achague kufa hali ya kuwa ni nani? Ni Yahudi au kuwa ni Mnasara. Sasa hali kama hiyo kwamba wewe unao uwezo, mtu ukimtizama ana uwezo kabisa, kwenye akaunti zake kuna pesa nyingi, lakini anakwambia bado, utakwenda kumjibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna kisa kimetokea hapa hapa katika mji huu wetu wa Zanzibar. Kijana alikuwa na pesa mashallah. Watu wakamwambia nenda, nenda ukafanya, wacha kidogo, takwenda inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani wa maradhi. Kaenda India, karudi kwenye sanduku ameshakufa. Hakupata kwenda kufanya nini? Kufanya amali ya hija. Watukufu wa Kiislamu, watukufu wa Kiislamu, ukitizama watu ambao wanakwenda hija hasa kutoka huku kwetu, wengi ni wazee, ama ameshastaafu au tena ashafika miaka 60 70 ndio anakwenda hija. Vijana wengi hawaendi hija, na vijana ndio wenye pesa na vijana ndio wenye nguvu. Sasa hizo nguvu zako unakwenda kuzifanyia wapi wewe kazi? Ibada ile ambayo utaifanya hali ya kuwa una nguvu ni nzuri zaidi mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema almuslim qawiyun ahabbu ila Allah min almuslim dhaif wa fi kulli khair. Muislamu ambaye ana nguvu, yuko active. Imamu hapa akisimama akisema kwamba tunaswali rakaa 8 lakini tutasoma juzuu 2, bado yupo mtu yuko kasimama, ni bora zaidi kulikoni yule mtu ambaye dhaifu kaswali kakitako. Sasa unapokwenda hija, zile amali zinakuwa zinahitaji nguvu. Kuzunguka Al-Kaaba, usione kwamba unazunguka tu, lakini mtu aliyopo watu milioni 1 anazunguka, kuweza kuzunguka pale ni shida. Pahala pa kufanya ni wakati huu, una nguvu zako, sio unakwenda kule unapeleka kwenye kigari. Sio kwamba hutopata thawabu, lakini kama ulikuwa na nguvu huku, ilikuwa ni muda wako wa kwenda na nguvu zako. Kwa hiyo tunahusiana vijana wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo, usihesabu tu gari kwamba sasa hivi imekuja toleo jipya la RAV4, wacha nichukue, au kuna Harrier mpya hivi sasa, wacha nichukue. Wewe vipi, utakwenda lini kuhiji? Usihesabu tu magari. Unaingia mtu nyumbani kwake utafikiri ana showroom katika nyumba yake. Sio kwamba tunawaonea choyo, lakini tunawaonea tabu kwamba kwa nini hawaendi kufanya hija wakati wana uwezo wa kufanya jambo hilo. Hayo magari utaacha hapa hapa. Hizo aina za gari huendi kuulizwa ulikuwa na aina ngapi za gari. Watukufu wa Kiislamu, tumeona, tumejifunza kwamba miaka miwili watu tayari wana fedha wameshatoa, lakini hawakuweza kwenda kuhiji.
Fursa imekuja hivi sasa, fursa imekuja na mahujaji wanaotakiwa ni wengi mno, karibu mahujaji 10,000 kutoka Tanzania. Huko nyuma wanapewa nafasi 3,000 tu, na watu walikuwa hawajazi. Je, 10,000? Waislamu tujitahidi, tupige moyo konde, nenda ukafanya ibada ya hija. Manake mtu ana wasiwasi, nikirudi nitakuja kurudi. Hiyo ndio jihadi ya nafsi. Ukirudi utapambana na vikwazo hivyo ulivyo navyo, lakini nenda kamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao hatuna uwezo, usiogope kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu mwingine anaweza kwamba mimi sina uwezo. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupeleke haji. Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi kukupeleka. Mfungo mosi huu ndio mfungo mwezi huu, kaa nyanyuka usiku, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah utaona maajabu yake. Mtu mmoja anahadithia hapa hapa katika mji wetu huu wa Zanzibar, alipeleka shilingi milioni 2 milioni 3 mwaka juzi 2018 2017. Safari ni milioni 20 kwa watu wawili, yeye na ahli yake. Kwa hivyo akaeka kwamba na mimi wacha niweke pesa zangu kidogo kidogo. Kwa hivyo akazipeleka milioni 2 au milioni 3. Basi umekuja msimu wa haji, akaja mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa riski, akaenda kumuuliza yule bwana ambaye anashughulika na safari, hivi hakuna mtu ambaye amejisajili lakini hajatimiza? Akaambia wapo hapa. Akaambia mpigie simu, mpigie simu. Je, yuko tayari kwenda kufanya hija mwaka huu? Akampigia simu, akasema niko tayari. Hana pasipoti, hana chochote. Akaambiwa basi jitayarishe, kama uko tayari pesa. Akaambiwa kuna mtu amekuja kufanya katika milioni 20 katoa milioni 3 tu, milioni 17 Allah subhanahu wa ta'ala amezipeleka pale. Kitu gani? Ni nia tu, nia tu. Hivi katika miji hii si tunajenga nyumba sisi kwa miaka 10, miaka 15. Leo unakwenda kujenga foundation, kesho unanyanyua kozi ngapi sijui, kesho kuta unatia linta. Kwa nini hatuwekezi kidogo kidogo katika akaunti zetu kwamba hizi ni pesa za kwenda kufanya nini? Kufanya hija. Kwa sababu hiyo hata ukifa ujenda kufanya hija, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia niyatul mu'min khairu min amali. Watukufu wa Kiislamu, tubadilikeni, tubadilikeni. Muda wa kufanya hija ni wakati ukiwa na nguvu, kwa sababu hakuna ibada ambayo ni ngumu mno kama ibada ya hija. Tujitahidini Waislamu, hasa vijana wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo. Tusikae tukasubiri ukasema kwamba mpaka niwe mzee, hutoweza kwenda kufanya ibada ya hija katika hali ambayo inatakikana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuyatenda yaliyo mema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu, na wale walioko vitandani, walioko mahospitalini, Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. واللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن صحابة أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.